Mke wangu. Njoo kwanza. Sasa mimi natoka, nataka na wewe leo ndani, usishinde ndani. Kila siku naenda kazini narudi upo ndani umekaa kwenye masofa kwenye makochi na mashoga zako hapo. Hicho kitu sipendi. Leo nikitoka nataka na wewe utoke kafanya kazi, tafuta hela, tafuta sasampa. Unasikia? Hakuna kukaa ndani kizembe. Ole wako. Nirudi tena nikute una chochote. Oa, hatutoelewana. Nimechoka hiyo tabia.
Hivyo una akili wewe? Yaani mimi nitoke nikatafute hela ikiwa wewe ndio kichwa cha familia? Ulinioa kwa ajili ya kutafuta hela? Si unaona nikutimizia mahitaji yako ya ndani? Eti leo hii toka ukatafute hela baadaye uje naye. Sasa sikia nikwambie. Si unataka nikakutafutie hela? Subiri, nitakutafutia. Kaa kwa kutulia.
Hivyo unajisikia unachokiongea wewe? Kwa umeanza kulipanda kichwani. Naongea naona nijibu eh? Hivyo unafikiria unachokiongea wewe?
Hivi mwangu umechanganyikiwa au umekuroga akili wewe? Eh, yaani mimi nitoke nikakutafutie hela, si ndio?
Kumbe nimechanganyikiwa.
Sio kuchanganyikiwa tu, umevurugwa, hujakaa sawa. Wewe kama kichwa cha familia ndio uliposwa utoke ukatafute hela. Mimi humu ndani sitoki.
Unasikia? Imeweza kulipanda kichwani.
Sikupandi ila ndani sitoki.
Sasa nasema hivi, nasemaje? Nikitoka na utoke.
Anataka nitoke? So nataka nitoke. Ya subiri nitoke nikakutafutie. Don't worry. Acha kazi za hela. Subiri nitoke nikakutafutie, sawa? Nenda kazini na mimi natoka naenda kazini. Upo? Nimemaliza.
Ole wako. Nisikute chochote kitu hapo. Hivi mwanamke huyu ananichukuliaje? Eh? Namwambia toke ndani akatafute hela, afu na babaja babaja. Sasa leo nikirudi kikuta ndani, leo utaona ndoa chungu.
Hivi mwanaume ana akili kweli? Yaani mimi nitoke nikamtafutie yeye na yeye atoke akatafute. Sasa nani mwanaume kwenye hii nyumba? Yaani mimi hata yani sielewi hata kidogo. Ni mara 10 angeniambia kwamba hanitaki nirudi kwetu. Sasa si anataka nikamtafutie hela? Subiri nitaenda kumtafutia. Chambu. Chambu shogangu.
Karibu shogangu, niambie.
Sina cha kuambia basi. Yaani hapa akili yangu haiko sawa hata kidogo. Yaani hata sijui nianzie hapo kukwambia.
Umevuruga nini shogangu, niambie.
Mwanaume wangu anadai akitoka na mimi nitoke eti tukatafute hela. Akirudi nimpe mahesabu. Sasa rafiki yangu, mimi naanzia hapo kutafuta hela. Sina mtaji, sina chochote kile. Hebu naomba unishauri naanzia wapi?
Sasa shogangu unafeli wapi? Sasa hivi mwanamke kuishi na mabwana watatu, wewe unakaa na bwana mmoja unang'ang'ania huyo huyo. Hebu tafuta mabwana.
Sasa rafiki yangu, hao mabwana mimi nawapata vipi? Ikiwa sijawahi mchiti mume wangu na sijawahi jaribu na wala sijui hata jinsi yani ya kudanga sielewi. Nawapataje hao wanaume?
Sasa shoga yangu unatafuta kuachika. Mume wako ngwambia ndio kutafuta nini ukatafute hela. Umeshasema utaki kumchiti mume wako. Yeye kumchiti mume. Hapo hela hauna. Bwana hautaki. Ah, sasa mimi nitakusaidiaje shoga yangu? Nitakusaidia tofauti nitafuta mabwana wengine. Mwenyewe maana naishi jini kutumia mabwana shoga yangu. Mara mishenyewe maguu. Ile hapa nyelita shoga yangu.
Ume, ikiwa sijui hapa atafutia wapi.
Ehe. Hapo ndio umenifurahisha shoga yangu. Nifuate nipeleke. Yaani shoga yangu, yaani ulivyokuwa mzuri. Bwana lazima tutapata zaidi ya watatu shoga yangu.
Sawa, asante.
Ehe. Shoga yangu, maiva na
Nyange, mume wako ndiye mume wangu.
Safari ya wapi tena? Eh? Unaelekea wapi? Baada ya kunijibu na nikodolea tu macho. Sinaongea na wewe.
Tena naomba ukae kwa kutulia, maana umenituma mwenyewe nikakutafutia hela, afu unaniuliza oh, unaenda wapi? Tutakutana nyumbani, mahesabu jioni.
Kwa hiyo hiyo kazi naenda kutafutia wapi? Nimekwambia ukatafute kazi au zule mtaani? Eh? Mbona uelewi wewe? Hivi.
Upoje kwani? Sasa nakwambia nyumbani haraka. Mimi kuna sehemu napita. Kwa hiyo nikute nyumbani. Ole wako nisikukute nyumbani. Utanijua.
Hey, tena ukae kwa kutulia. Umenituma nikakutafutie hela, kwa hiyo niache nikakutafutie hela. Sawa?
Hey, biashara asubuhi, mahesabu jioni.
Kwa hiyo huyu mwanamke mpaka sasa bado hajafika eh? Alafu hajafunga hata mlango. Hawa wanawake wengine bana, sijui ameenda wapi hivi. Unajua nitakuja nipige mtu niue huyu mwanamke huyu, atanisa ugali wa jela huyu. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Who is this guy in my ghetto?
Boda boda.
Boda.
Yaani unashangaa boda boda ikiwa wewe ndio umenituma asubuhi nikatafute hela ili tukija tupige mahesabu. Hizi ndio hela zenyewe nimezileta. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Sasa hizi nakuja na hela zenyewe, oh sijui nini. Kia nikwambie, ulinituma mwenyewe nikatafute hela, acha sasa nizitafute. Huyu ndio mwenye hela mwenyewe, sawa? Sijui umenielewa?
Umeletea pesa au mwanaume nyumbani kwangu? Hivyo mwanamke, una akili kweli?
Unaona uko jinga. Muone kule. Wewe ndio nyuma wakutafutia hela wewe. Sasa unaanza kulalamika oh nini? Kinachofanya ujilalamishe yani sijakielewa bado.
Shwari ni kubwa. Nakwambia humu ndani natoka. Mwanamke gani wewe? Mbona ueleweki?
Oya, oya. Vipi mikelele watu tunapumzika ndani, mikelele vipi? Kuna nini hapa?
Bro, wewe kwanza niache wewe kwanza.
Nikuache vipi? Mimi napumzika ndani nasikia niko hawezi kutuelewa wewe. Hasa unataka nieleweje she? Shemeji eti. Kwani kuna nini hapa? Mbona nasikia mikelele? Eh? Kuna nini?
Yaani shemeji yangu, huyu rafiki yako asubuhi ametoka kuniambia nikatafute hela. Sasa hizi anarudi anaanza kufoka. Sasa mimi nimueleweje? Hela nimemletea hizi hapa, bado anafoka. Mimi ni mwago kwenye, yani mwago kwenye kundi gani shema?
Oh. Nimemwambia katafute hela. Analetea wanaume nyumbani kwangu. Kwa hiyo inaingia akilini kweli?
Sasa rafiki yangu, kwa upande mwingine naweza nikasema wewe ndio hauna akili. Kwa sababu wewe unajua mke wako hana kazi. Si ndio hivyo? Wewe ndio wa kumtafutia kazi mke wako. Si ndio hivyo? Wewe unatoka hapa unaenda jobu. Japo sijui kilichotokea ni nini. Ila kwa maelezo yaliyopo hapa ni kwamba wewe unamforce akatafute hela, afu hana kazi ya kufanya. Wewe unategemea hela anaipataje? Hapa ni town shehe. Hela ndio hizo amekuletea. Sasa unakataa nini? Mimi namsupport mke wako. Umenielewa?
Ndio aleta wanaume
Ndio hivyo sasa. Wewe si ndio umetaka hivyo, hana kazi.
Wewe unajielewa wewe?
Ndio.
Unajielewa?
Utaki hela yao?
Ah bro.
Tulia.
Heshimiana.
Hela zimekuja, tumemwacha aingize mwanaume ndani upate hela. Unataka hela, utaki hela.
Bro, mimi nimeusa ingiza wanaume ndani.
Ndio hivyo sasa.
Sasa nyie sikilizeni. Kelele zote za nini? Nisikize blaza, si ndio? Unaniruhusu niongee na mke wako ndani ama vipi naondoke na milioni yangu?
Nini?
Yaani ikatae. Nataka tuzungumze kifamilia.
Sasa sikia. Narudi ndani. Nikisikia kelele tena narudi hapa.
Ah, wewe hata sijayota hata sijali nini.
Nikisikia kelele nafanyaje?
Wewe usijali jirani. Sasa nawapa dakika 5. Mimi nasubiri hapo. Oa, kwa makini, bado namhitaji sana.
Bado dakika 3.